Moyo wa kupenda kazi, amejenga watu wapende kazi na kazi aina yoyote, mradi namletea mtu kipato, na kwamba hakuna cha bure. Kauli mbiu yake ya hapa kazi tu imezaa matunda mengi. Kitu kingine, amemtanguliza Mwenyezi Mungu. Alikuwa anapenda watu wafanye kazi, lakini katika changamoto nzito wasiogope kumtanguliza Mwenyezi Mungu awasaidie, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na katika hilo ningesema alikuwa Mkristo, lakini ameinjilisha pia, amekanyaga nyayo za Kristo na kuonyesha umuhimu wa kumpenda Mungu na kumtegemea katika changamoto za maisha na utendaji wetu wa kila siku. Jambo la tatu, kama kiongozi amekuwa msikivu, na mtu msikivu ndiye anayefika mahali watu walipo, akaona, akasikia na akatenda, ili watu wapige hatua moja kutoka waliko maisha duni wapande juu. Na hilo amelifanya. Amefika watu walipo, akaona, akashauri, na pale wanapohitaji msaada wake kama kiongozi wa serikali aliutoa, na hiyo imesaidia sana. Kitu kingine, maendeleo yanatokana pia na kuwa na mapato yanayowezesha watu kuona maendeleo katika hali halisi. Sasa hivi shilingi ya Tanzania ina nguvu. Mimi mwaka jana nimekwenda Uganda na 100,000 tembea na kufanya kazi zangu za kichungaji. Kwa 100,000 nilipewa 254,000, ikiwa na maana kwamba shilingi yetu ilikuwa na nguvu, na hii inaonyesha kwamba ameinua uchumi. Kwa hiyo sishangai, na mimi naona ni ukweli kwamba Tanzania ameinua kutoka tulipokuwa tukaingia uchumi wa kati. Ni kweli kabisa. Zamani nilikuwa nikitoka Tanzania kwenda Kenya, kwenda Uganda kwenye mikutano na kwenda na hela za kusema nitanunua hiki na kile Uganda. Sasa hivi unakwenda na hela za Tanzania, unarudi na hela za Tanzania. Kwa sababu gani? Kilicho Tanzania na Kenya kipo na Uganda kipo, na huoni unafuu wowote, labda pengine unafuu unapatikana Tanzania. Ni mtu anayetekeleza ahadi zake. Huku nyuma watu wengine walidhania kwamba viongozi wa siasa wanasema nusu ukweli, lakini mwenyewe anavyosema mtu mkweli ni rafiki wa Mungu. Kweli amekuwa mtu mkweli, akiahidi kitu anatekeleza, na anakitekeleza wakati mwingine kwa wakati au kabla ya wakati aliyoahidi ameshamaliza kutekeleza. Ndio maana kwa upande wa maendeleo ya afya, elimu na miundombinu tuko mbali, tulipokuwa sipo tulipo, mchango wake ni mkubwa. Mama yetu Samia Suluhu tunampenda sana. Ni mtu ambaye amefanya kazi pamoja na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati mpendwa wetu, na kwa kuwa amefanya kazi pamoja naye, anajua alichokipenda, anajua walichokipanga pamoja. Kwa hiyo ninaamini kabisa utekelezaji wake utakuwa mzuri. Na Watanzania tunafurahi sana kwamba tumempata rais mama wa kwanza, na kwa sababu hiyo Watanzania hatuna cha ubaguzi, huko tulishatoka. Nadhani maendeleo yataendelea kusonga mbele kwa uongozi wake huyo Mama Samia.
Na hatuwezi kutoka hapa bila shaka bila kusema majonzi yetu ya kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pole sana kwetu sote. Lakini wakati tunasema pole, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alikuwa na miaka 5, lakini miaka 5 imekuwa mikali sana kiasi kwamba ameacha kitu ambacho hakitafutika. Na hiyo ndio kitu tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amefanya miaka 5 na amefanya kwa kasi yote. Hivyo miaka 5 hiyo imeonekana kama miaka 20 au 30 hata kwa kila mmoja wetu. Sababu tumefunga matumbo, tumefanya nini, lakini vitu vimeonekana, ikiwemo na barabara ya kuja hapa Mafumbo ambayo Baba Askofu alikuwa anaisema. Hivyo vitu vyote vimefanyika, na Mungu kila mara atukuzwe na tumwombee kule mbinguni aweze kukaa vizuri. Na wakati ule ule tuombe sisi wenyewe taifa letu liwe imara, tuwe na umoja. Sasa tunampata rais mama kwa mara ya kwanza. Hongera kina mama. Tunampata rais mama, Hivyo kwa namna ya pekee ninyi akina mama mkiwa wa kwanza ndio tumpe support ili aweze kuendeleza vitu vikubwa ambayo huyu mtu ameanza, aweze kuendeleza na kuleta mshikamano mkubwa zaidi katika taifa letu, ili iweze kuwa na mshikamano na kwenda mbele. Lakini penye Mungu hakuna kinachoharibika, ambapo Mungu yupo hakuna kinachoharibika. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Padre Deodatus Mtangira Rwehumbiza ni padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ni paroko wa parokia ya Kanisa Kuu Bukoba. Napenda nitoe pole kwa Watanzania wote na kwa namna ya pekee kwa familia ya marehemu Rais John Pombe Magufuli, Mama Janet pamoja na watoto, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa kwa ghafla na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Rais John Pombe Magufuli kwa upande wangu amekuwa ni rais mzalendo, rais mwenye uchungu na nchi yake Tanzania, rais mwenye maono, rais ambaye anaweza kusimamia maamuzi hata kama anabaki peke yake akiyatetea, yuko tayari kuyatetea ili mradi anaona ni maamuzi sahihi. Kwa kipindi ambacho amekuwa ni rais katika hii miaka 5 na miezi michache iliyopita, angalau ameonyesha kwamba ana uwezo wa kudhibiti njia ambazo zilikuwa zinadhuru uchumi wetu. Ulisikia tangu alipoingia anazuia wafanyakazi hewa, anaibua wafanyakazi wenye vyeti feki, anaibua wategevu kazini, anaibua wala rushwa, amezuia na kukomesha ujangili, ujambazi. Lakini pia katika mambo masuala ya madini na migodi tumeona mambo aliyofanya. Basi ameonyesha kuibua mambo mengi ambayo yalikuwa ni ya faida kwa taifa na matokeo yake yameonekana. Kutokana na hayo, mapato ya serikali yameongezeka, serikali imeweza hata kuboresha miundombinu kama vile njia za usafiri. Kuna reli ya Dar es Salaam Moshi mpaka Arusha, tumeona ilivyofufuliwa na kuanza kufanya kazi. Shirika la ndege la Tanzania tumenunua ndege mpya, kitu ambacho kilikuwa ni kipya kabisa. Katika miaka 5 amenunua sijui ndege ngapi. Naona meli imekarabatiwa na nyingine zinajengwa, miundombinu mbalimbali ambayo ameonyesha. Kwa kweli Rais Magufuli kwangu mimi amekuwa ni rais mzalendo ambaye amejali maslahi ya taifa. Sasa ameondoka, tunamshukuru Mungu kwanza kwa zawadi yake. Kitu alichokifanya katika miaka 5 na miezi michache kimeliweka taifa letu katika ramani ya ulimwengu na kuonyesha kwamba tunaweza. Sasa amefariki, tunasikitika, lakini Waswahili wanasema Mungu akifunga mlango anafungua dirisha. Tunafikiri baraka hizo pia zitaendelea kwa uongozi unaokuja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni makamu wake tangu anaanza kipindi hicho cha kwanza cha uongozi wake, wamekuwa wanatuambia wanashirikishana mawazo, wanashirikishana maamuzi. Kwa hivyo tunaona utakuwa ni mwendelezo wa kasi ile ile ya rais. Inawezekana mbinu zikawa tofauti, lakini matokeo yakawa ni yale yale na labda hata bora zaidi. Kwa hiyo tunamuombea Mheshimiwa Rais wa awamu hii mpya aliyeapishwa baraka nyingi za Mwenyezi Mungu, na tunamuombea ushirikiano wa Watanzania wote wa chama chake tawala, lakini pia na wa vyama vingine, wampe ushirikiano wa dhati kusudi maendeleo na uhai wa taifa letu uweze kusonga mbele.